Kwa majina naitwa John Kirua, afisa habari ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Labda nikiri tu kwamba katika jiji letu la Mbeya kwa sasa kuna uwepo wa ugonjwa wa kipindupindu ambao ni ugonjwa hatari sana, na kama halmashauri ya jiji la Mbeya ama serikali tumechukua jitihada nyingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi at least tunaona tunaenda vizuri, kwa maana tunavyoongea tuna mgonjwa mmoja kwenye kile kituo chetu, na tunaendelea kuomba Mungu mpaka kufikia baadaye atakaendelea vizuri basi tutaweza kumruhusu. Na tunazidi kuhimiza kwa wananchi waweze kuwa wasafi, kwa maana ya kuweka usafi kama kipaumbele chao katika maisha yao ya kila siku, kwa maana ya kusafisha maeneo wanaoishi, lakini pia kuhakikisha kwamba vyoo vyao vinakuwa salama, maana kipindupindu sana sana kinatokana na mambo ya vyoo, uchafu ambao unatokana na mambo ya vyoo. Kwa hiyo tunawahimiza sana wananchi wahakikishe wanatumia choo bora. Tunakataa sana kutumia vyoo ambavyo vya mabanzi. Kuna vyoo ambavyo ukipita mitaani kuna vyoo vya mabanzi, watu wanachimba mashimo wanajisaidia. Kwa hiyo tunakataa sana watu kutotumia hivyo vyoo na watumie vyoo ambavyo ni safi na bora lakini pili, wahakikishe kila wanapotoka chooni wananawa mikono kwa maji safi na sabuni, lakini pia wahakikishe kila kitu ambacho wanakula kinakuwa kimepitia kwenye moto ama zile grade za moto ambazo zinatakiwa katika kuchemsha vitu mbalimbali, kama kuchemsha maji, lakini hata wale wanaotengeneza juisi pia watengeneze juisi katika mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanatumia maji safi na salama ambayo yamechemshwa, lakini pia mikono yao kama wametoka vyooni huko wamenawa kwa maji safi na sabuni. Pia nichukue fursa hii pia tu kusema kwamba huu ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya uliingia tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu, na tumepokea wagonjwa mbalimbali. Tuniseme tu wagonjwa ambao tunawatibia katika kituo chetu wanatoka sehemu mbalimbali. Wanatokea, kuna sehemu inaitwa Mbalizi ambayo iko Mbeya vijijini, kuna Usangu, umeona. Kwa hiyo sehemu hizi wanatoka wagonjwa, umeona. Kwa hiyo kituo chetu kimejitahidi kwa kadri ya uwezo ambao tunaendelea nao pale kuhakikisha kwamba tunahudumia wagonjwa ambao wanaletwa na wanaruhusiwa wakiwa salama. Kwa hiyo tumejitahidi, tumeshahudumia wagonjwa karibu mpaka sasa hivi tunavyozungumza karibu wagonjwa 60 tayari tushahudumia katika kile kituo na wameruhusiwa. Na jana tu tumemruhusu mgonjwa mmoja, na leo amebakia mgonjwa mmoja hapa ninavyozungumza. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu baadaye akiendelea vizuri basi tutaweza kumruhusu aweze kwenda nyumbani. Tunahimiza tu wananchi wahakikishe wanakuwa wasafi, kwa maana ya maeneo yao yanakuwa safi, vyoo vyao vinakuwa safi, lakini pia wafate taratibu za kanuni za afya katika mambo mbalimbali. Japokuwa hii ni issue ya kitaalamu zaidi na mimi ni mtu wa mawasiliano, lakini tu niseme kwamba mtu anapoharisha na kutapika, wanasema yale maji yanakuwa kama maji yaliyooshiwa mchele. Kwa hiyo ukiona mtu anaharisha katika design hiyo na kutapika, ile rangi ya kinyesi inakuwa kama maji yaliyooshiwa mchele, basi hizo ni dalili za kipindupindu. Kwa hiyo huyu mgonjwa haraka iwezekanavyo apelekwe hospitalini ili kuweza kuthibitisha kwa vipimo kama inaweza kuwa ni kipindupindu au ni ugonjwa wa kawaida wa kuharisha. Kwa hiyo mtu akijikuta tuna dalili hizo, basi tunaomba sana wananchi wawaishe watu hospitalini. Ninasema hivyo kwa nini? Kuna mgonjwa aliripotiwa kutoka Mbeya vijijini, watu walikuwa wa majirani pamoja na ndugu walizembea, wakafikiri kwamba ni tatizo la kawaida, alikuwa anaharisha na kutapika, wakakaa karibu siku mbili. Kwa hiyo ile siku ya pili sasa ndo wanakuja kugundua kwamba tumuishe kituo cha afya, wanampeleka kituo cha afya, anakuja kubainika kama ana kipindupindu. Kwa hiyo tu niseme ikitokea tu dalili mtu akiona anaharisha na kutapika, basi akimbie moja kwa moja hospitalini ili waweze kumfanyia vipimo na kuweza kubaini kama ni kipindupindu au ni ugonjwa mwingine.